Asubuhi ni salama kabisa, Arnold Philemon pamoja na Ali ya Njovu.
Ndio.
Na kama ambavyo umetuuliza kwamba bando la POWERBANK sehemu ya pili ni kutokea wapi? Bando la POWERBANK sehemu ya pili sisi tutasikika live kabisa kutokea makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Temeke, ambapo hii leo timu ya POWERBANK tumebisha hodi hapa.
Ndio.
Mimi ni Brunide Mlawa pamoja na Abdallah Ubaidullah Ali.
Kabisa.
Tunafahamu kwamba kwenye maeneo mengi hapa nchini Tanzania naendelea kupokea mvua.
Ndio.
Mvua ambazo zina matokeo tofauti tofauti kulingana na maeneo jinsi yalivyo. Yapo maeneo baadhi ambayo yanapata mafuriko, yapo maeneo ambayo yanapata pia maradi ambayo ni labda tuseme tutajua
Haya maradi ni wingi wa radi.
Ndo hapo nilikuwa natafuta neno zuri la kusema kwamba tuseme yamezidi idadi au ni mengi au pengine kuna kipimo sahihi cha radi ambazo zinatakiwa zitokee wakati mvua inanyesha.
Ni kama makwaya.
Ndio maana sisi kama POWERBANK tukasema basi ni vyema leo tukatia kambi hapa makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili kufahamu, lakini pia kuufahamisha umma wa wana POWERBANK kuweza kufahamu kuhusiana na namna tunavyoweza kujikinga na majanga ya mvua ikiwemo hayo mafuriko, lakini pia zikiwemo radi.
Ndio.
Sawa basi.
Makao haya makuu ya Jeshi la Zimamoto mkoa wa Temeke, Dar es Salaam. Tunakutana na wenyeji wetu ambaye ni John Nyanda, mkaguzi msaidizi kutoka jeshi hili la Zimamoto na Uokoaji, pamoja naye Fares Kauli. Mwanzoni pale lazima umwite SGT, sio?
SGT lazima uzingatie.
Afisa habari huyu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Temeke. Tupo nao hapa, tutazungumza mengi kuhusiana na hayo. Kwa hiyo unaweza kusogea karibu na redio yako. Kama mtu yuko mbali na redio yake, unaweza kumfahamisha kwamba POWERBANK ipo hewani wakati huu kutokea Temeke. Wanaenda kuzungumzia kuhusiana na haya ambayo yanaendelea, hasa masuala ya mvua pamoja radi, namna ya kuweza kuokoana na vitu kama hivyo. Zaidi tunawezaje kujikinga na majanga ya mvua ikiwemo radi?
Yeah, hilo ndo ni kubwa zaidi na la muhimu, lakini kama ambavyo amesema Abdalla, mvua inakuwa inaambatana na vitu vingi.
Ndio.
Hapa nilikuwa napiga story na Fande mwanzo, nilikuwa namuuliza kwa nini hatusemi athari za mvua ila tunasema majanga yanayotokana na mvua. Hiyo ni kwa nini?
Karibu sana John Nyanda, mkaguzi msaidizi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Na hapo kwa John Nyanda, wakati umemtambulisha kuwa ni mkaguzi msaidizi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, naomba tuweke sawa pia kwamba yeye ni msimamizi wa kitengo cha maokozi kwenye maji.
Bwana.
Kwa hiyo hapo kwenye zile athari za mvua kama hayo mafuriko, basi tupo na mtu sahihi kabisa ambaye atatupitisha kwenye elimu nzuri kabisa kuweza kufahamu namna ambavyo tunaweza kujikinga na ishu kama hizo za mafuriko. Karibu afande.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyotambulishwa hapo awali, kwa majina naitwa John Benedict Nyanda, ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambaye ni maarufu kama Water Rescue. Kwanza kabisa niseme kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linatimiza majukumu yake kisheria kwa sheria namba 14 ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na kanuni sheria namba 14 ya mwaka 2007 pamoja na kanuni zake za mwaka 2008, 2012, 14 na 15, ambayo sheria hiyo inaenda kuainisha baadhi ya majukumu ambayo jeshi linayatekeleza. Pamoja na majukumu hayo ni kuzima moto, kufanya maokozi, kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari juu ya majanga ya moto na kazi nyingi, pamoja na ukusanyaji wa maduhuli kutokana na ada ya ukaguzi wa kinga na majanga ya moto. Sisi kama kitengo cha maokozi kwenye maji, kwanza kabisa niseme kwamba jeshi lina kikosi maalum cha askari ambao wamepitia mafunzo. Kwa sasa ni wataalamu na ni wabobezi kwenye masuala mazima ya kuogelea na uzamiaji, ambayo lengo lake kubwa ni kutoa msaada na kuokoa watu pamoja na vifaa vyao ambavyo vinatumika katika mazingira ya kwenye maji. Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji huwa tuna jukumu la kufika kwenye matukio kwa haraka mara baada ya kupata wito wa tukio kwamba sehemu kuna changamoto imejitokeza, ili kuweza kwenda kufika eneo hilo kwa haraka na kutoa msaada wetu.
Katika maelezo yako ulizungumzia pia jukumu la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kukusanya maduhuli. Hebu tuelezee vizuri kidogo kuhusiana na hii maduhuli.
Okay. Kwa moja ya majukumu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kuna huwa tunakusanya maduhuli kwa kupitia sheria ya ukaguzi ambayo inafanyika katika majengo na sehemu zote ambazo zinatakiwa kukaguliwa kama mashule, majengo marefu. Kwa hiyo kuna sheria ambayo inawataka wamiliki kuweza kuzingatia vigezo ili kuweza kucomply na sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, hususan kwenye upande wa usalama, yani safety. Sasa katika utekelezaji wa majukumu hayo kuna tozo inahusiana na ukaguzi huo. Kwa hiyo niseme tu kwamba ada hiyo ni halali na huwa inalipwa kwenye akaunti ya serikali kwa ajili ya matumizi mengine ya kiserikali.
Hii ada ndio inaitwa maduhuli.
Maduhuli ya serikali.
Kwa mfano majengo ya kibiashara ambayo tunayaona labda kama Kariakoo pale, yale pia yanaingia huku, sio? Kwa hiyo
sheria inaelekeza ni majengo yote.
Yote.
Kwa hiyo majengo yote yanaingia na kila jengo linachajiwa kulingana na bidhaa na ukubwa wa eneo na aina ya bidhaa jengo lenyewe lilivyo.
Ni nani kwani analipa? Analipa mwenye jengo au analipa kama yale ya biashara?
Anayelipa ni mmiliki wa jengo.
Okay. Na anafahamu kwamba analipa.
Wanafahamu kwa sababu ni elimu pia ambayo mara nyingi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wao wanaitoa kwa kupitia vyombo vya habari. Muda mwingine tunaenda sisi wenyewe physically kuweza kwenda kumkagua mtu na kumpa hiyo elimu.
Okay.
Ndio.
Ni John Nyanda huyo, mkaguzi msaidizi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Awali amekuuliza pale ndugu yangu Bruni kuhusiana na kwa nini hatusemi athari za mvua, tunasema
majanga yatokanayo na mvua.
Kwa nini?
Nadhani kwanza ukiangalia ni maneno ambayo kama yanashabihiana. Lakini sisi tunapenda sana kutumia neno mvua yanapelekea athari. Kwa hiyo mvua ndio inaenda kupelekea athari, kwamba athari tunasema kwamba athari ni matokeo. Athari ni matokeo, lakini majanga ni kwamba tunategemea kuwepo na majanga pindi mvua zinapojitokeza, lakini athari ni matokeo, kwamba kinaweza kikatokea au kinaweza kisitokee, lakini majanga kwa ujumla wake huwa yapo, lakini athari inaweza ikatokea au isitokee.
Hivi ni kwa nini elimu kama hizi za tahadhari kuhusiana na haya majanga ambayo yanatokea ni muhimu kwa jamii?
Elimu hii ni muhimu sana kwa jamii kwa sababu huwasaidia kwanza kutambua na kufahamu nyakati tofauti tofauti, kwamba kipindi hiki ni cha kiangazi, kipindi hiki ni cha mvua nyingi. Kwa hiyo kwa elimu hii inakuwa ni muhimu kwao kwa sababu huwapelekea wao kuchukua tahadhari mapema. Kwa mfano, kipindi ambacho tunacho sasa ni kipindi cha mvua. Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumetumia muda mwingi sana kwenda kwenye vyombo vya habari, muda mwingine kufika katika maeneo korofi kuweza kutoa elimu, kuongea na wananchi juu ya kipindi hichi ambacho tunaelekea ni kipindi cha mvua nyingi. Kwa hiyo kuna Kuna tahadhari ambazo wanatakiwa kuzichukua, na kiukweli kabisa tunaona kuna mwitikio mzuri, na hata mwaka huu ukifuatilia kwa idadi ya matukio kwa asilimia kubwa yamepungua. Yapo ambayo yamejitokeza sehemu chache, lakini kwa asilimia kubwa matukio yamepungua. Hii inadhihirisha kabisa kuona kwamba elimu ambayo tulikuwa tumepambania kuitoa kwa wananchi wameipata na wameitendea kazi.
Sasa umesema yakiwemo maeneo korofi pia mmefika huko kutoa elimu. Pengine kuna mtu anajiuliza maeneo korofi ni maeneo gani?
Kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam sehemu kubwa ambayo inatusumbua kwanza kwa ujumla wake tunazungumzia mto Mzinga. Mto Mzinga ni mto ambao umechukua sehemu kubwa kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambao unapita Toangoma huko unakuja kupita Temeke, mwisho wa siku unaenda kuishia mto Msimbazi. Kwa hapo awali, kwa miaka michache ya nyuma, mto huo umetusumbua sana katika sehemu ambayo ilikuwa inatupa changamoto ya matukio mengi, matukio mfululizo ni mto Msimbazi. Lakini kwa sasa tunashukuru mto huo kwanza angalau unafanyiwa kazi, lakini pia wananchi kutokana na ambayo yametokea na elimu ambayo huwa tunaitoa, naona wanajitahidi kuchukua tahadhari, japo kuna changamoto bado zipo. Kwa mfano, kuna watu bado wanaishi katika maeneo hayo, maeneo ya mabondeni ambao pia ni hatari kwao, lakini kwa asilimia kubwa angalau watu huwa wanachukua tahadhari. Basi kipindi hata kama hichi cha mvua unakuta basi watu sio wengi, unakuta watu wengi sana wametoka katika sehemu za mabonde wameenda sehemu ambazo angalau zina usalama.
Hivi huwa mnashirikiana na mamlaka ya hali ya hewa TMA, yaani kujua kwamba kuna mvua au na vitu kama hivyo?
Kiukweli sisi ni chombo cha serikali, kwa lazima tufanye kazi na taasisi za kiserikali. Kwa hiyo ni watu ambao pia wanatupa mwongozo mara baada ya taarifa zao kutoka, basi sisi lazima tuichukulie kwa umakini mkubwa na kuifanyia kazi. Kwa mfano mvua wakishatoa taarifa yao kwamba labda tunategemea kupata mvua ndani ya siku 3 hizi mfululizo, basi sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lazima tuchukue tahadhari na tulichukue kwa ukubwa wake kuweza kuhakikisha basi kama ni patrol, watu wanafanya patrol na watu wanakuwa standby muda wote ili kutoa msaada pindi changamoto inapojitokeza.
Kipindi cha mvua huwa kuna madhara gani makubwa ambayo yanatokea hasa katika jamii?
Okay, asante. Kiukweli kwa tangu kipindi hichi ambacho mimi nafanya shughuli hizi za maokozi kwenye maji, changamoto kubwa ni watu kupoteza maisha. Tushahudhuria matukio mengi, tunakutana na changamoto hiyo, aidha ni watu wazima au watoto au vijana rika la kati wanakuwa wamepoteza maisha kwa sababu aidha kusombwa kwenye maji au itokee bahati mbaya, labda mtu aliteleza bahati mbaya au maji yamemsomba bahati mbaya. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo ya watu kupoteza maisha. Lakini changamoto nyingine ni kukutana tu na miundombinu kuharibika, lakini pia unakutana labda na nyumba zimebomoka, magari kusombwa, madaraja kama nilivyosema, miundombinu unakuta navyo vinakuwa vimebomoka au vimesombwa na maji.
Sawa sawa. Nitatamani utuambie kwa makundi. Nazungumza juu ya tunawezaje kujikinga na majanga ya mvua zikiwemo madhara ya mafuriko, lakini pia maradi. Pia tutakuja kusikia hapa tunajikingaje pia na radi.
Haya, maradi unayapenda sana, eh?
Maradi badala ya radi.
Radi.
Na hapa tulikuwa tunazungumza na John Nyanda ambaye yeye ni mkaguzi msaidizi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lakini pia yeye ni msimamizi wa kitengo cha maokozi kwenye maji. Baadaye baadaye atakuja hapa kutuambia ni huduma gani ya haraka zaidi anatakiwa kupatiwa mtu ambaye anakuwa ameokolewa kutoka kwenye maji. Je, tumkalie, tumpige ngumi, tumwekee kifurushi au tufanye nini?
Kabisa. Na atatueleza pia Mipaka ya kusaidia watu na au vitu pia.
Ndio.
Pengine labda huwa tunafanya vitu ambavyo hatutakiwi kuvifanya wakati mvua ikiwa inanyesha.
hautakiwi kuvifanya, Najiongeza zaidi Inanyesha.
Wakati huo huo tupo naye hapa SGT Fares Kauli, afisa habari Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa huu wa Temeke. Ndugu yangu, karibu sana.
Asante sana.
Vipi, mara ya mwisho tulikutana wiki hivi ni wiki mbili zilizopita?
Wiki mbili kama zilizopita hivi.
Ah, okay.
Wiki mbili zilizopita.
Kati ya vitu ambavyo tunazungumza hapa leo ni pamoja na majanga yote ambayo yanatokea kipindi hiki cha mvua ikiwemo radi. Hivi radi inatokea tu kipindi cha mvua ama hata jua kali radi inaweza kutokea?
Tunasema kuna radi ambazo zinaweza kutokea hata kama kwenye jua kali. Kuna maeneo baadhi baadhi.
Ne.
Kwa mfano kama ukichukulia kwa ndugu zangu wa Kigoma, ndugu zangu wa Sumbawanga, kule ndugu yangu radi inapiga, inaweza kapigwa hata kama jua kama hivi linavyowaka, unakuta radi inapiga tu wenyewe.
Ne. Eh bwana.
Unakuta mtu amepigwa na radi. Kwa hiyo yani inajitokeza, lakini wananchi wengi walioizoea kwamba ni ile radi ambayo inayopiga kipindi hiki cha mvua.
Hivi kwa lugha nyepesi unaweza kutueleza kuhusiana na radi na sababu zake, yani radi ni nini na inasababishwa na nini? Kwa nini huwa inatokea?
Vizuri sana. Radi tunasema kwamba ni sayansi sasa, hiyo inakuwa ni sayansi ndefu sana ambayo ni kubwa. Tunasema kwamba ni umeme ambao unaokuwa na msuguano kati ya mawingu ambao unaweza kupelekea nini? Kutokea ule mwanga ambao ukasababisha ukatengeneza ambao ni umeme wenyewe ambao unaoshuka unakuwa na kasi. Unakuta kuna jamii nyingine anakuambia kwamba radi scenario, anakuambia radi imefika tu hapa kama mwewe imepita. Mwingine atakwambia radi tu imepita hapa kama nini, lakini kisayansi unasema ni umeme ambao uliotoka direct ambao ni msuguano kati ya mawingu na ukatengeneza kwamba ni umeme ambao unakuja direct.
Yeah, okay.
Lakini tunasema kwamba radi ni kweli ni hatarishi na umeme ambao unakuwa na nguvu, na mara nyingi sana kuzuia kwake inakuwa inachukua muda mrefu. Na mazingira tunayoishi nayo ukiangalia kama Dar es Salaam, mara chache sana zinatokea radi. Unakuta inavyotokea mazingira ambayo tunaishi nayo pembezoni kwa Dar es Salaam ndio ambayo inaleta maafa. Umeona? Kwa mfano hata kama 2020 ilitokea Kisemvule ikasababisha nyumba kuungua. Juzi kati kama wiki moja ambayo imetokea Msongola, watoto watatu wamepoteza nini maisha. Kwa hiyo unaweza kaona jinsi gani ikitokea radi inavyotokea inaleta madhara, na wananchi wote, jamii kubwa inaweza kupata nini taarifa kwamba hapa imetokea jambo fulani.
Yeah. Umetaja baadhi ya sehemu ambazo huwa inatokea radi hata kipindi ambacho sicho cha mvua. Hii kisayansi imekaaje?
Sasa hiyo nimeingizia, sio kisayansi tena.
Ah, okay.
Hiyo sio kisayansi tena.
Lakini kiuhalisia radi inapaswa kutokea kipindi cha mvua.
Kiuhalisia inapaswa kutokea inapokuwa na mawingu manene ambayo inaweza kawepo ikasababisha mvua, ikatengeneza msuguano na ikapiga radi.
Ni maeneo gani hatari zaidi inapotokea radi?
Kwa mfano maeneo ambayo ni hatari zaidi, tunasema maeneo yote ambayo kunakuwa na miinuko, ambayo kunakuwa na miti mirefu, umeona, ni maeneo ambayo yanakuwa ni hatari, au kitu kimeinuka, kwa mfano kama asili ya jengo inakuwa ni ndefu, na yenyewe ni ile inakuwa ni hatari. Kitu chochote kikishazidi kitu kingine, ile inakuwa ni hatari, hususan kwenye miti, na radi zinapenda sana kwenye miti, sehemu ambayo kunakuwa na uwazi, kwa mfano asili ya viwanja, na yenyewe hadi pale ni eneo hatari. Lakini sehemu ambayo maji yanatembea, unakuta kwa mfano kama mvua inanyesha, unakuta watu wanapenda sana kutembea kwenye mvua, au watoto wanapenda sana kucheza kwenye mvua, ina maana ni eneo ambao ni hatari sana. Umeona? Yale maeneo napaswa sana, hata kama mvua inanyesha, wewe haipaswi sana kukimbia sehemu ambayo inakuwa na uwazi, ambao kunakuwa na nini? Maji yanatiririka.
Na haijalishi mtu anakuwa amevaa kiatu au yupo peku.
Haijalishi, kwa sababu mvua inavyonyesha, wewe unaloa na mvua. Ina maana maji yanatiririka, mwili wako wote unaloa na viatu vinafanya nini? Vinaloa. Na radi tumesema ni umeme. Kwa hiyo hata kama ikipiga shoti, ina maana moja kwa moja wewe unafanya nini? Unaathirika. Kwa hiyo hapo unatakiwa lazima kuchukua tahadhari.
Na wale ambao wanapigwa radi wakiwa ndani kwenye nyumba huwa inakuwaje?
Vizuri sana. Kwa upande wa ndani inaweza ikawa ni mionzi ambayo imesafirishwa aidha na umeme ambao unaokuwepo pale ndani, kwa sababu ili nyumba au jengo liweze kukizi mahitaji au matakwa ili kuweza kunusurika na radi kupigwa kwenye lile jengo, lazima kuwe na kitu ambacho kinaitwa earth rod. Kikinga umeme kuongezeka au kupunguza.
Ndio ule waya ambao unafukiwa nyuma.
Yeah.
Ah, okay.
Ni waya ambao wa muhimu sana, lakini majengo marefu unakuta kuna ule waya unazungushiwa kwenye jengo zima kwa juu. Unakuwa ni waya wa kopa tu unazungushiwa jengo zima. Kwa mfano ni gorofa linazungushiwa lote, gorofa zima. Kwa hiyo unavyozungushiwa kunakuwa na kantena ambao kamepanda, lakini waya ule ule unazama chini ya ardhi. Maana yake nini? Radi inavyopiga inapokea kwenye ile antena, inasafirisha moja kwa moja inazama wapi? Chini ya ardhi. Kwa hiyo inapunguza makali ya ile radi isiweze kufanya nini? Kuleta ule mlipuko ambao unaotokea pale.
Sasa ukija kuangalia nyumba zetu nyingi, kwa mfano kama pembezoni maeneo ya miji au majiji, unakuta zile nyumba, unaweza ukakuta mtu amejenga nyumba yake anaweka labda ameweka pale umeme wake wa jua, umeona, au ametumia umeme wake labda wa betri, umeona. Kwa hiyo unakuta yale mazingira yote, hata kama radi ikipiga, kitu cha kwanza kuathirika ni kile kitu ambacho kinachoweza kushika umeme kwa muda ule. Kwa hiyo kama mtu yuko ndani, ina maana ni hatari zaidi, ina maana umeme utakavyoshuka kule, ina maana labda beti imeshika, ina maana mlipuko unatokea mle ndani.
Ndio.
Labda kuna kitu ambacho kimevuta ule umeme, ina maana lile ndani mtu anapigwa akiwa yuko karibu pale, au kitu chenye asili ya chuma, umeona, ina maana moja kwa moja ile radi itakavyopiga ile eneo, ina maana inaenda kumwasili nani, yule mtu aliyekuwepo lile eneo husika. Kwa hiyo radi inaweza kusababisha.
Kisayansi, kuna watu ambao wapo hatarini kupigwa na radi, kwa sababu nimewahi kusoma kitabu kimoja, kuna mtu ambaye amepigwa na radi zaidi ya mara tatu. Yaani aliwahi kupigwa radi mara ya kwanza, akaenda kulazwa hospitalini, akarudi tena, akaja akapigwa radi tena mara ya pili, akafa.
Kipindi amelala.
Wakati ameshapona kipindi hicho, akafariki dunia. Alipofariki kaburi lake tena pia likapigwa na radi. Na mke wake alikuja pia akapigwa na radi. Na historia inaonyesha baba yake alipigwa na radi akafariki.
Lakini pia kumekuwa na dhana kwamba tunaambiwa mtu mrefu sana radi ikipiga, yani yeye ndo anakuwa na, yani yupo kwenye ukaribu zaidi wa kupata madhara kuliko mtu mfupi. Na watu wanajigamba, ni wewe kwa huo urefu radi likipiga wewe na maji, tofauti na mwenye kimo kifupi.
unaenda
Kama ulivyosema kwenye upande wa urefu, kama ulivyosema kitu kirefu ndo ambacho kinaweza kupokea umeme kwa haraka zaidi kuliko kitu kifupi. Kitu kirefu kitatangulia. Kwa mfano kama hapa tunaweza tukawa kuna miti ambayo ni mirefu. Unakuta ule mti mrefu ndo wa kwanza utaanza kupokea radi, kwa sababu radi itashuka kutumia ule mti mrefu. Lakini ule mti mfupi utabaki kuwa vile vile, umeona. Lakini ulivyosema kwamba je, kuna watu scenario ya kusema kwamba watu wanapigwa radi, inaweza kupigwa hadi kwenye kaburi lake. Hiyo sasa hiyo inaweza ikawa ni jambo lingine ambalo liko nje
ya sayansi.
Nje ya sayansi, sio la kisayansi. Kama nilivyokuambia kwamba unaweza kukuta matukio ya radi zingine zinapigwa, kwa mfano kama ndugu zangu wa Sumbawanga, unakuta radi inapiga, inaweza tukakaa kama hapo inakuja kunipiga tu mimi peke yangu. Sisi Wote tumekaa hapa, umeona?
wote tumekaa hapa.
Hiyo scenario ipo. Inaweza ikatokea.
Sawa sawa. Pengine ni makosa gani ya kawaida kabisa ambayo yanakuwa yanafanywa, tunaona ni kawaida, lakini yanakuwa yana athari hususan kipindi cha mvua ambayo inakuwa imeambatana na radi?
Vizuri sana. Cha kwanza kama nilivyosema, yale maeneo ambayo majengo ambayo yana vikinga umeme, inapaswa vitu vyote ambavyo vinavyotumia umeme kwa wakati huo vizimwe. Kwa mfano umejenga nyumba yako kama nilivyosema, una redio unasikiliza, hakuna vizuizi vyovyote vya mionzi ya umeme vya umeme ambao unaweza kuongezeka, napaswa uzime redio yako. Lakini vile vile hata kama ulikuwa unaangalia labda TV, ulikuwa unatumia umeme wa jua, unapaswa ufanye nini? Uzime. Kwa sababu radi itakavyopiga itafuata nini? Ule umeme ambao unaokuwepo pale.
Haijalishi ni umeme wa jua, wa gesi,
Kwa hiyo utafuata, kwa sababu ni kitu ambacho cha nini?
Cha umeme.
Cha umeme kinapitisha umeme. Kwa hiyo lazima uvizime. Lakini vile vile kukaa chini ya miti. Ndio maana hata kipindi hiki cha mvua tunasisitiza sana watoto, wazazi, hata kama walimu kule shuleni, inaponyesha mvua wanavyowaruhusu labda watoto. Kuna shule zingine kuta mvua inanyesha wanawaruhusu watoto waondoke, sawa, au wanavyoona mawingu wanaruhusu watoto waweze kufanya nini? Kuondoka. Kwa hiyo tunawashauri zaidi kwamba nini, watoto wanavyowaruhusu wasikae chini ya miti. Umeona, unavyokaa chini ya mti, mti wenyewe sio tu kwa ajili ya radi. Mti unavyopokea maji kwa wingi, unakuta yale maji yanapokea kwenye mti, mwisho wa siku mti unakuwa ni mzito, yale matawi yanaweza kudondoka ukamzuru tu mti wenyewe. Lakini vile vile kama nilivyosema, radi inaweza ikatokea, ikipiga ina maana inapiga kwenye nini, kwenye ule mti, na mtoto akiwepo pale, ina maana anaweza kufanya nini, kapoteza maisha. Ndio hata hiyo scenario ambayo iliyotokea juzi kati ambayo ni Msongola, uhalisia ilikuwa kama hivyo, watoto walikaa wapi? Chini ya mti. Umeona? Kwa hiyo radi ilivyopiga ikapiga kwenye mti, kawasi na wale watoto, na maana umeme unazunguka lile eneo husika. Lakini vile vile watoto kucheza kwenye maji, hata sisi watu wazima unakuta mvua imenyesha, unakuta tunachota maji yenyewe vile vile ni kunakuwa na hatari.
tunachota maji,
Kwa hiyo tuepuke sana hivyo vitu.
Afande John, hapa Fares alikuwa anaelezea kuhusiana na kipindi cha radi, tunapaswa kuzima vitu ambavyo
Vinatumia umeme.
Vinachukua umeme.
Ndio.
Hivi ni kipindi tu cha ambapo ni mvua ya radi au ni kipindi cha mvua tunapaswa kuzima hivyo vitu?
Niseme kwanza asante sana kwa kunipa nafasi kwa mara nyingine. Kiukweli kwa kipindi cha mvua vitu vyote ambavyo vinatumia umeme hivi ambavyo tunasema kwamba ni electrical devices ni vema sana kipindi cha mvua, kwa sababu kipindi cha mvua ndicho kipindi ambacho tunategemea pia kuwa na radi kwa asilimia kubwa. Na radi kama alivyosema mwenzangu hapa hapo awali, radi inajihusisha na umeme. Kwa hiyo kwa kipindi cha mvua si vyema sana kukuta hizi switch, socket zinakuwa ziko on. Ni vizuri zaidi kwa kipindi hicho basi angalau wakati huo mvua zinanyesha, ni vizuri sana kuzima hizi socket na nini ili kujihakikishia usalama zaidi, kwa sababu vikiwa viko on vinaendelea kutumika, maana yake umeweza kuruhusu ikatokea bahati mbaya radi imepiga vizuri, maana yake radi inaweza ikasafiri mpaka ndani, na ikishafika mpaka ndani ikatokea bahati mbaya mlipuko ukatokea, ukajikuta pale tena umeme umekuwa umeleta athari kubwa zaidi, likatokea na janga kubwa la moto.
Okay.
Ndio.
Hivi au nide ndo maana ndugu zetu TANESCO huwa wanatusaidia kipindi cha mvua.
Wanajua kuna nyie wabishi umekomaa, unasema kwamba biashara zangu zitaendaje, kwa hiyo simu yako unaiacha on, Wanawasaidia.
Wanaamua kuzima.
Kwa hiyo lazima muelewe.
Vifaa hivi ikiwemo simu pia hatupaswi kutumia kipindi hiki, maana nimewahi kusikia wakati mvua inanyesha nikaambiwa nyumbani, zima simu yako, simu yako iko wapi?
Ni kweli kwa mazingira yale, kwa mfano kama nilivyosema, sehemu ambayo kote kunakokuwa hakuna vizuizi au vikinga umeme, inapaswa simu usitumie, kwa sababu simu unakuja kuathirika kipindi gani? Unaweza ukapigiwa. Unavyopigiwa kunakuwa na mionzi ambayo inayosafiri kutoka kwa yule aliyopiga na kwako wewe. Sasa wakati unapokea kunakuwa na mzunguko, inabidi upate backup kwa yule aliyopiga, apate backup taarifa kwamba je, huyu mtu amepokea. Sasa pale ule mzunguko, na kama radi imepiga, wewe unakuwa kwenye hatari.
Manake ukiweka kindege huwa hamna shida maana.
Hiyo haina shida, umeshaweka kwa sababu umesha funga mawasiliano.
Maana upigiwe
Umeona, kwa hiyo inakuwa haina shida.
Haya, ndugu zangu ambao mnatusikiliza kupitia POWERBANK wakati huu tu
Hizo za mvua hususan kwenye hilo eneo la mafuriko, kuna hayo maeneo korofi ambayo pengine madhara hayo ya mafuriko huwa yanajirudia mara kwa mara, lakini kuna maeneo ambayo kutokana na uwepo labda wa mvua nyingi yalikuwa ni maeneo ambayo hayapati hizo athari, lakini kutokana labda na mabadiliko ya tabia ya nchi au chochote kile yanaanza sasa kupata hizo athari. Tamani utuambie kwa makundi hatua muhimu ambazo kama jamii watu wanapaswa kuzichukua wakati mvua ikiwa inanyesha, kwa sababu madhara kama hayo ya mafuriko ni yanakuja bila hodi. Unajikuta eneo lenu lilikuwa shwari, lakini ghafla pap. Kwa hiyo kulingana na maeneo labda wanaoishi eneo hili afanye nini, anayekaa eneo hili afanye nini, hapo tuambie.
Au namuona Fares amekaa kimya muda mrefu.
Atazungumza.
Wakati hii na yeye pia ili aliweke pembeni, tuanze na Fares ama au aendelee kwanza?
Tumalizane naye hapo, Amalizane nalo.
Amalize nalo.
Atuambie kabisa.
Asante sana. Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwa upande wa tahadhari ambazo mara nyingi tunatamani watu wazichukue, kwanza kabisa nilikuwa napenda kuelekeza kundi la kwanza ni kundi la wazazi, kwamba tunajua hiki ni kipindi cha mvua na kundi kubwa ambalo mara nyingi huwa linaathirika na kipindi hichi ni watoto. Kwa hiyo nilikuwa naomba sisi wazazi tulichukulia kwa maanani swala hili, kukaa karibu na watoto, kuwafuatilia na kuwasimamia, kuhakikisha basi kipindi hiki cha mvua nyingi watoto wanakuwa salama. Lakini la pili ni kundi la watu wote ambao wanafanya kazi zao kwenye maji au ambao wanapenda kujishughulisha na kazi ambazo zinahusiana na kwenye maji. Na ni kwamba tunasema kwamba sehemu hizi za mito, mabwawa, mule pembezoni mwake kipindi hichi inakuwa sio salama sana, kwa sababu sehemu hizo zinaenda kuwa ni dhaifu, kwa sababu tayari zinakuwa zimekunywa maji, zimelainika. Kwa Kwa hiyo ni sehemu ambazo watu wanatakiwa kuwa nazo makini sana, kwa sababu yawezekana kipindi cha kiangazi sehemu hiyo ulikuwa unaweza ukaenda pale ukasimama, lakini kwa kipindi hichi ukienda kusimama maeneo hayo unaweza ukajikuta umedondokea kwenye maji, kwa sababu tayari sehemu hizo zinakuwa ni dhaifu kwa sababu ya mvua.
Kwa lugha nyepesi, yani unamaanisha kwamba kipindi hiki cha mvua kusimama kwenye zile kingo za mito, bahari ni hatari zaidi.
Ndio. Ni kweli kabisa. Lakini kundi la tatu natamani pia kulipeleka kwa madereva. Kwa madereva wa vyombo vya moto, tunafahamu kabisa kipindi cha mvua magurudumu ya magari yanakuwa si rafiki sana kukamata uso wa barabara. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani basi madereva kwa ujumla wake na wao waweze kuwa makini, kwa sababu gari linapotaka kusimama pia linahitaji ulipe taarifa. Kwa hiyo tunatamani basi madereva waweze kutumia taaluma yao waliofundishwa kuweza kuhakikisha kipindi hiki cha mvua basi mabarabarani wanaongeza umakini. Lakini kundi lingine kwa ujumla wake ni jamii kwa ujumla. Kipindi hiki cha mvua kuna changamoto zinajitokeza, pengine nguzo za umeme kudondoka, watu kukaa chini ya miti, wengine kupaki magari chini ya miti. Kwa hiyo tukupo watushauri kwa kipindi hichi kuona watu wanachezea nyaya za umeme au wanapaki magari au wanapenda kukaa chini ya miti. Pindi changamoto zinazojitokeza, kwa mfano nguzo ya umeme imedondoka, basi ni vyema sisi kama jamii kwa ujumla wake kuweza kuchukua hatua ya kutoa taarifa kwa mamlaka husika, basi wao wenye taaluma hiyo waweze kuchukua hatua kwa haraka kuweza kusaidia jamii. Kundi la mwisho ni kwa wenzetu ambao watu wengi mara nyingi wanapenda kuwaongelea, ni jamii nzima ambayo inaishi katika maeneo ambayo ni tunasema ni mabondeni. Sisi wote tunaelewa na sisi ni mashahidi kwa mkoa wa Dar es Salaam kuna baadhi ya maeneo ni mabonde, na kipindi cha mvua kama hichi unakuta maji mengi huwa yanatuama kiasi kwamba anaenda kuzingira familia, anazingira watu, anazingira nyumba na pengine upelekea nyumba kudondoka kama nyumba ni dhaifu, lakini wanaoathirika zaidi ni jamii. Kwa hiyo tukua tunapenda sana kutoa ushauri kwa wale wote ambao wanakaa mabondeni, basi kwa kipindi hichi ni vyema sana kuchukua hatua muhimu ambazo zitaenda kuwasaidia kuepusha kukutana na madhara ya mvua au kusombwa na maji. Tunatamani waende sehemu ambayo ni salama kwao kwa faida ya kesho.
Sawa sawa. Hii ni POWERBANK Live kutokea makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na tupo na wenyeji wetu ambaye ni John Nyanda ambaye ni mkaguzi msaidizi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambaye yeye pia ndiye msimamizi wa kitengo cha maokozi kwenye maji. Lakini pia hapa uliotoka kumsikia muda sio mrefu ni Faris Kauli ambaye ni afisa habari kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Temeke. Kubwa hasa ambalo tunazungumza siku ya leo ni namna tunavyoweza kujikinga na majanga ya mvua ikiwemo mafuriko, lakini pia ikiwemo radi pamoja na majanga mengine ambayo yanasababishwa na mvua. Tulisema pale mwanzoni kwamba ni maeneo mengi sana hapa nchini kwetu wakati huu yanapata mvua, mvua ambazo zinakuja na mambo tofauti tofauti, na aligusia hapo Afande Nyanda kwamba mvua pengine ambazo zinanyesha hapa Dar es Salaam ni tofauti kabisa na mvua ambazo zinanyesha labda Mbeya huko, Iringa. Siku kama ngapi nilikuwa Iringa, yani mvua ambayo inanyesha kule ndo nili experience hicho kitu ambacho alikuwa anakisema, ndo nilikuwa na recall.
Imekung'arisha mvua ya Iringa.
Nikawa na recall. Yani ile ni mvua ambayo kwanza ikikushukia mwilini, yani ni kama unagombana nayo. Yani kwanza inanyesha kwa fujo, kwa pupa.
Bwana.
Yani tofauti na ambayo inanyesha hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo pengine hiyo pia madhara ya mvua ambayo pengine yanatokea Dar es Salaam inaweza ikawa pia ni tofauti na mikoa labda kama ile ya nyanda za juu kusini. Ni hivyo?
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Ukiangalia madhara ambayo yaliyotokea mikoa mingine na huko ni tofauti. Ingekuwa ile mvua inavyonyesha kule inanyesha na huko, ina maana hapa kuna maeneo ambayo wananchi wengi walikuwa wanapata nini? Madhara. Kwa mfano kama maeneo ambayo yanatoa maji kwa asilimia kubwa sana, kuna maeneo karibu ukiangalia kwenye ukanda wa Dar es Salaam kama sita hivi.
Ndio.
Kwa haraka zaidi, yani inaweza ikatoa maji kwa muda wote. Ukiangalia kama Vingunguti kule Spenko na kwenyewe vile vile anatwama. Ukienda huku kuna Kivule karibu kuna sehemu fulani hapa natwama maji. Umeona.
Ukienda Tabata kuna sehemu inaitwa Tabata Visiwani, umeona?
Kisiwani.
Kisiwani. Kwa hiyo pale nao kwenye vile kunatoma maji, lakini kama alivyosema afande kwamba mto Mzinga ndo ambao umezunguka sana kwa asilimia kubwa sana. Mto Mzinga unasifika kwa ajili ya nini? Na maana umefahamika zaidi kwa ajili ya matukio mengi. Watu wanavuka, kulazimisha kuvuka, kwa sababu ukiangalia ukanda wa juu yale maji unayaona yako kawaida, lakini chini ndo kunakuwa na kasi.
Okay.
Mtu wa kawaida anaweza akasema, ah, mbona haya maji yako ya kawaida tu, kumbe chini ndo anatembea zaidi.
Ya kawaida.
Ndo unakuta mtu akishazama au anavyopita au anavyovuka unakuta anasombwa na yale maji. Ndio changamoto ambayo inayokuwepo hiyo.
Kabla hatujazungumza na Fares hapa, ulimwacha na swali Afande Nyanda eh?
Nilimwacha na swali ya Afande Nyanda nikatamani sana atuambie kwa sababu ni eneo lake hilo, akiwa yeye ni msimamizi wa kitengo cha maokozi kwenye maji. Ikiwa ikatokea mtu amezama kwenye maji na ameokolewa, kabla nyie jeshi la zimamoto hamjafika, yupo tuna sisi wanazengo wa kawaida kabisa, tunatakiwa tumpe huduma ipi ya haraka zaidi?
Asante sana. Kwa mtu ambaye ametoka kuzama maji na ikatokea bahati nzuri kuna watu wamemuwahi, huduma inatakiwa ifanyike pale ni huduma ya kwanza. Na huduma ya kwanza ambayo tunatakiwa tumpatie kijana huyo au mtu huyo ambaye ametoka kuzama maji ni basi kuhakikisha anarudi katika hali yake ya upumuaji wa kawaida. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha yule mtu anaendelea kupumua kama kawaida. Sasa kwa kuwa mtu huyo mara nyingi akitoka kuzama kwenye maji anakuwa amekunywa maji, muda mwingine anakuwa amefaint. Kuna hatua ambazo zinatakiwa zifanyike ili iweze kuweza kumsaidia. Lakini cha kwanza ni kuhakikisha umemlaza chali na kuweza kumtanua mdomo angalau kuweza kujua kwamba je, mtu huyo bado yuko hai au la. Lakini pia je, mtu huyu anapumua? Manake kama hapumui sasa ndio sasa zianze kuchukuliwa hatua ambazo sisi tunasema huku ni CPR. Ni huduma ya kwanza ambayo ya kumbonyeza bonyeza kifuani. Kuna namna ya kuweza kumbonyeza kifuani kwa utaratibu ili kuweza kurudisha moyo katika hali ya kusukuma damu katika hali yake ile ya kawaida. Lakini pia kama tunavyofahamu, mtu akitaka kuzama maji tunategemea amekunywa maji. Hapo zamani tulikuwa tunasikia wazee wanachukua maji michanga, wanampiga mtu tumboni, mwisho wa siku mtu anatapika yale maji. Kiukweli ni hatua ambazo zilikuwa zinachukuliwa na wazee wetu ambao wanatutangulia, na si mbaya kwa sababu zilikuwa zinatumika na zilikuwa zina msaada.
Zinaleta matokeo.
Kwa hatuwezi kusema kwamba hazifai, lakini kwa kuwa sasa siku hizi kuna mambo ya utandawazi na mambo yanabadilika na elimu inazidi kukomaa, kwa hiyo unakuta sasa tunafundishwa vitu vingine kisayansi zaidi. Kwa hiyo kwa sasa, kwa taaluma ambayo tunayo, kwa mtu ambaye ametoka kuzama maji, amekunywa maji, ili tuweze kumtoa yale maji, basi cha kwanza ni kumlaza hivyo chali, lakini kuna namna ya kumgeuza na kuweza kumshika tumboni na kumlazimisha kuinama. Yaani yeye anakuwa kama unamuinamisha, wakati huo mkono wako mmoja unakuwa umepita tumboni. Kwa hiyo pale tumboni kuna namna tu ukiubana, ukiuvuta mkono kidogo kama unambana, utajikuta yeye sasa anaanza kutoa maji. Kwa hiyo baada ya muda, baada ya kutoa maji ya kutosha, ukijilizisha, basi unamrudisha kwenye mlalo ule wa chali. Ni kumsaidia tu kuhakikisha mdomo wa fumbi, asimeze ulimi. Utakuta tu tayari anaanza kupumua kawaida. Akishakaa vizuri sasa, ndio sasa maamuzi magumu yafanyike pale ya kumchukua, ikiwezekana kumpeleka hospitali kwa msaada mkubwa zaidi.
Hivi kuna tekniki za kuweza kumwokoa kabla ya kumtoa kwenye maji? Kuna namna ya kuweza labda namna nzuri ya kuweza kumwokoa?
Of course namna zipo, kwa sababu kwenye taaluma hii ya maji kuna vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa PST na BLS. Kwa maana PST ni Personal Surviving Techniques, lakini BLS ni Basic Life Saving.
Ziweke pia na kwa Kiswahili.
Kwa, na
Tuweke pia kwa Kiswahili.
sawa, kwa upande wa PST kwa maana ya Personal Surviving Techniques, ni ule Ni ile tuseme sisi tunamjengea mtu uwezo yeye binafsi, kwamba tunahakikisha kwanza yule mwokoaji yeye kama yeye anajiweza, ili uweze ukaenda ukatoa msaada, tunategemea na wewe kwanza uwe unajiweza, yani kuwa kuna ABC ambazo unazifahamu za kwanza kwenda kumfikia yule ambaye kapata changamoto,
Unajua.
Usije ukaenda kutoa msaada kumbe na wewe mwenyewe unataka msaada.
na wewe ukaja ukasaidiwa. Hey. Lakini sasa kwenye upande wa pili wa BLS, kwa maana ya Basic Life Saving, ndipo sasa tunaanza kufundishana techniques. Kuna techniques nyingi za kuweza kwenda kumsaidia mtu, kwa sababu mtu anapokuwa amezama maji huwezi jua, anaweza akawa either tunatumia neno conscious na unconscious, kwa maana kwamba mtu yupo kwenye maji anaweza akawa yuko active, kwa maana ya kwamba yani hajazimia, hajafanya kitu chochote, lakini yupo anahangaika, anapambana kutoka kwenye maji kwenda nchi kavu.
Naye kujiokoa.
Lakini pia kuna mtu ambaye tayari kama akanywa maji amezilai, kaona kwa hajiwezi. Kwa watu hawa wawili ni watu wawili tofauti, lakini tukio ni moja.
Moja.
Lakini pia kila mtu ana approach yake ya kuweza kwenda kufanyaje, kwenda kumsaidia. Kwa hiyo techniques zipo kulingana na nature ya tukio the way lilivyo. Kwa mtu ambaye amezilai ni rahisi zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye utamsogelea, utamsemesha, ukiona kakaa kimya, maanake kunakuwa hakuna muda wa kupoteza, ni kumfuata direct, unamchukua unampeleka nchi kavu. Kwa mtu ambaye yuko hai ni changamoto, kuna taratibu lazima uzichukue na tahadhari kubwa, kwa sababu ukizembea basi yeye atakufanya wewe kuwa msaada wake.
Yeah.
Sasa kama na wewe pia ukikosea, unaweza kujikuta na wewe tena ukapoteza maisha.
Yeah. Maisha.
Kwa hiyo ni watu wawili, tukio ni moja, lakini kuna techniques ambazo zinatakiwa zitumike za kwenda kuwasaidia watu hawa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hali ya kawaida, ili uweze kwenda kumsaidia mtu ni lazima uwe kwanza wewe unajiweza, lakini pia uwe una taaluma, kwa maana ya kuwa na hizo techniques za kuweza kwenda kumsaidia mtu. Ni hatari sana kama wewe mwenyewe hujiwezi alafu ukaenda kumsaidia mtu kwenye maji.
Mtu.
Mwingine, yeah.
Ndio.
Wakati mwanzoni pale ulitutajia madhara ambayo yanatokea kipindi cha mvua, ukasema kuna magari yanaweza akasombwa na maji, nyumba kudondoka na vitu kama hivi.
Ndio.
Hivi kuna mipaka ya kuweza kusaidia haya madhara kwa mtu wa kawaida, na hapaswi kufanya nini kipindi cha mvua yanapotokea haya madhara?
Kwa mipaka hakuna. Ila sisi tunachopenda mara nyingi pindi changamoto inapojitokeza ni ushirikiano. Inawezekana wao wakawa wameanza kufika eneo la tukio, wakaliona tukio na wakawa wanatamani kutoa msaada, lakini wakati wanataka kutoa msaada, pengine hilo eneo likawa ni hatarishi zaidi kwao kitaaluma, pengine labda na ukosefu wa baadhi wa vifaa, wakawa wanashindwa kwenda kutoa msaada kwa haraka. Kwa hiyo tunachokiomba sisi ni ushirikiano tu, pindi tafuta changamoto inapojitokeza, basi waweze kuwasiliana na sisi kwa haraka. Sisi tunapatikana kwa namba yetu ya dharura 114, ni namba ambayo ni ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ni namba ambayo ni ya dharura, ni namba ambayo ya bure. Kwa hiyo tunachokitamani sisi ni ushirikiano tu wa haraka. Pindi changamoto zinapojitokeza, basi wafanye maamuzi magumu ya kutoa taarifa kwa wakati, ili sisi wenye dhamana hiyo basi tuweze kwenda kufika eneo la tukio na kuweza kuona namna gani tunaweza kusaidia hilo tukio kwa haraka.
Moja kati ya wakati tunamaliza, na hapa watu walikuwa wananiandikia pia, moja kati ya maeneo ambayo mnalalamikiwa, watu wanalalamika ni kwenye ushapu, yani taarifa ikitolewa labda kuna athari sehemu fulani, yani kama kuna janga limetokea, ule uharaka wenyewe kufika eneo la tukio kwamba zimamoto wamechelewa, zimamoto walichelewa kufika mpaka moto labda ukateketeza nyumba, lakini tuliwahi kutoa taarifa. Kadhia kama hizi huwa mnazisikia, lakini huwa mnazifanyia kazi pia.
Vizuri sana. Ni swali ambalo nilitegemea kwamba nilisikie, lakini swali moja lingine ambalo nilitegemea nilisikie, labda watu wazima moto wamefika kwenye tukio la moto hawana maji.
Hawana maji.
Umeona?
Yapo hapa.
Ni matukio ambayo mara kwa mara wananchi wanahitaji nini wapate ufafanuzi. Sasa ukija kuangalia kama nilivyosema kwamba mazingira ambayo tuliokuwa nayo, wananchi wengi sana Amejaribisha kuuliza swali pale kwamba je, tunaweza kutafuta njia mbadala ya kuanza kufanya sisi wenyewe kabla yenyewe hamjafika?
Hamjafika.
Maana yake nini? Wananchi wengi wanaanza kupambana na tukio kabla ya kutoa nini? Taarifa. Taarifa ndio kitu cha kwanza. Hata kama unaona tukio limetokea, umeona mtu ametumbukia sehemu fulani, hata kama unajua kupambana nalo lile tukio, toa taarifa. Ukitoa taarifa ndio unaweza ukajaji kwamba je, hawa wazima moto tangu nilivyowapa taarifa mpaka sasa hivi wamechelewa kwa muda gani? Lakini kingine ni miundombinu ambayo tunayoishi nayo, hususan kama barabarani. Barabarani unakuta chombo cha usafiri au gari yetu ya kwenda kufanya maokozi sehemu fulani inaweza ikatoka hapa inapiga king'ola. Inavyopiga king'ola mpaka ijafika kwenye tukio, unakuta hapo barabarani utakutana na madereva kibao ambao na wenyewe wanaendesha nini, vyombo vya usafiri. Umeona? Sasa wanavyoendesha vyombo vya usafiri, mimi napiga king'ola, yule wa mbele anapiga mahesabu kwamba huyu anavyopiga king'ola, huyu na yeye mwenyewe mimi nataka nini, ikifunguka tu njia huko mbele, na yeye anafanya nini, anaunganisha pale pale, na yeye anakuwa yuko mbele. Umeona? Kwa hiyo kuzuia kuto kujali hivi ving'ola ambavyo vinavyopigwa vya magari ya dharura, madereva wengi bado hawajafahamu umuhimu wake. Umeona? Lakini kikubwa zaidi ni wananchi wenyewe kuchelewa kutoa taarifa.
Wananchi ndio wanachelewa kutoa taarifa.
Kuchelewa kutoa taarifa.
Lakini kwa scenario kama hizo ambazo wametoa taarifa na pengine gari ya la jeshi la zimamoto na uokoaji limefika na halina maji na uliambiwa labda tukio ni la moto, scenario kama hizo huwa zinatokeaje pengine?
Vizuri sana. Ndio maana kwa asilimia kubwa sana wananchi wengi tunapendaga sana, tunawaambia bwana, nyie wananchi natakiwa mtembelee vituo vya zimamoto. Kuja hapa zimamoto ni bure, utapata elimu ya kutosha. Mtambo wa zimamoto unavyoona imepaki hapa, ambao ni wa kuzima moto, lazima uwe na maji muda wote. Silaha kubwa ya mzimamoto duniani kote ni maji. Hivi vizimia moto vingine tunavyo direct, tunavyowashauri wananchi kuweka vizimia moto vya awali ni sawasawa na mtu anaumwa kichwa akaambiwa kwamba labda akanunue Hedex, akanunue Panadol, sijui nini anywe atulize maumivu. Sawa? Maana yake nini? Ni sawasawa na vile vizimia moto ambavyo tunavyokuambia kwamba likitokea tukio la moto uanze kupambana nao, lakini kipindi hicho ushatoa nini? Taarifa zima moto. Kwa hiyo mtambo wa kuzimia moto muda wote unakuwa na maji. Silaha kubwa kama nilivyokuambia duniani kote, kizimia moto cha kwanza duniani kote 90% ni maji.
Ni maji.
Kwa hiyo kama mtambo hauna maji, unafikaje eneo la tukio la moto? Kwa hiyo ukifika eneo la tukio la moto, changamoto nyingine ambayo tunayokutana nayo, mwananchi amechelewa kutoa taarifa. Sasa kuna scenario ya kuzima moto. Tunavyozima moto tunatumia capacity, pressure bar, hose pipe zile tunazozitumia au mipira ile ambayo tunairusha kwa ajili ya kuzima moto inatumia uwezo wa kutoka kwenye kipenyo cha milimita 70 baa 5, kiwango hicho cha pressure. Kwa hiyo kunakuwa na calculation baa 5.
Kuna hesabu hapo.
Sasa Mahesabu. Sasa kwa mfano mtu ametoa tu taarifa, labda tunachukulia labda Kariakoo au Vingunguti au unaweza kusema Tabata au unaweza kusema karibu hapo Mwembe Yanga. Umeona? Tunavyofika pale unakutana na chumba kimeshika moto, chumba kizima kimeshika moto. Sasa kama chumba kizima kishashika moto, sisi kwenye upande wa uzimaji wa moto tunasema moto ushafika kwenye hatua ya tatu, tunaita full develop. Umeona?
Inakuwa ni ngumu tena pale.
Inashakuwa ni ngumu. Kwa hiyo inabidi utumie pressure kubwa ya kuzima moto.
Okay, shukran sana ndugu zetu ambao mmetusikiliza kutokea saa 4 na dakika 9 mpaka wakati huu saa 5 sasa hivi.
Ndio.
Tulikuwa hapa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Temeke. Tulikuwa naye John Nyanda, mkaguzi msaidizi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Faris Kauli, afisa habari Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Temeke. Mimi ni Ubaidullah Ali.
Mimi ni Brunide Mlawa. Kama
Tumpe Nyanda neno la mwisho, sekunde 3 tu atufungie hapa.
atufungie.
Yeah.
Anodi pia atuvumilie kidogo.
Okay. Sekunde 3 tunakupa.
Asante sana. Mimi kwa upande wangu tuwaombe tu wananchi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni jeshi lao. Pindi majanga yanapotokea, majanga yanayohusiana na moto, majanga yanayohusiana na mafuriko, waweze kutoa taarifa kwa wakati. Tupambane kutoa taarifa kwa haraka kwa kupitia namba 114. Ni namba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ni namba ya bure, ni namba yetu ya dharura. Kwa hiyo tunachokiomba kwao ni ushirikiano wa kutoa taarifa kwa wakati. Tukitoa taarifa kwa wakati, hakuna ambacho kinashindikana, kila kitu kinawezekana. Asanteni.
Sawa, asante. Baadaye ukipita pia kwenye Instagram page pamoja na kwenye page yetu ya Facebook, ukipita pia TikTok na YouTube pia Jo, si ndio? Utaweza kupata mazungumzo haya kati yetu na jeshi hili la zimamoto na uokoaji.